Haya, wacha nimalize. Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa inatoka kama iko sawa. Ile yangu iko sawa. Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa 1 hour. Wycliffe Ambetsa Oparanya and Joho. Joho akisema president 2027, Oparanya akiwa deputy yake, asubuhi na mapema Ruto nyumbani. Ruto nyumbani. Na William Samoei Ruto ni mjanja. Saa hii asatumia Rigathi Gachagua akamtupa. So hata akichukua Wanga, Gladys Wanga, Ruto bado atakutupa. So sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, baba kuenda anaenda, lakini baba akienda, Joho ako sawa kusema president 2027. President inataka mtu ako na akili. President inataka mwenye ako na akili na mwenye anaona mbele. Tuongee tu ukweli. Sasa hii uchukue, nasikia watu wengi wanasema Oparanya akuwe president. Kitu ya kwanza, Oparanya ana propaganda. Ukweli yenye iko. Oparanya hawezi kuja mbele ya watu aongee kama venye naongea mimi almost 1 hour, hawezi. Bila Raila Amolo Odinga. Na Raila akienda, mtu ya kwanza yenye ataenda naye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hawezi mwacha. Mada nyingine, sasa hii Wakenya wako njaa. Watu wanaumia. Na kazi yenye serikali inafanya kubwa ni kubomoa kanisa. So tunasema free. Serikali ya Kenya tuliambiwa vizuri ni serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa pikipiki. Sasa hivi watoto wengi waendi shuleni, vitu zimepanda, na ijapandia watu wa Azimio, ijapandia watu wa UDA, imepandia kila mtu. Ulipigia Ruto kura unaumia, ulipigia Raila Amolo Odinga kura unaumia, au kupiga kura unaumia. Sisi wote tunaumia, Wakenya wote wanaumia. So wacha ukweli ibaki ni ukweli. Rigathi Gachagua amesema pia yeye anasema president 2027. Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua hata chief ama MCA huwezi pata. Hii Kenya sio ya kabila mbili. Tuongee tu kweli. Kitambo tupate uhuru Kenya ni Kikuyu na Mkale. Moi akakuwa president 24 years. Kibaki akachukua 10 years. Hizo ni miaka 24. Uhuru akachukua 10 years. Hizo ni miaka 44.
10 plus 24 ni 20.
Hiyo ni 44. Nuru, wewe ni mtu wa class 3 term 1, wewe ni class 2. So hata William Samoei Ruto sio kwa baya, hata wewe wache kabila mwingine aongoze hii Kenya. Na mimi naambia watu wa Mount Kenya, msipoona mbele kwa hii serikali ya William Samoei, na Ruto anajua tu vizuri. Saa hii Rigathi Gachagua wamemtupa mbali. Wale walikuwa wanasema si uchawi, ni maombi. Na hiyo maombi tulisema sisi tulipigia Raila Amolo Odinga tukule chawi yetu. Kama ulipigia Ruto kula Mungu. Saa hii Ruto mwenyewe anabomoa kanisa. Na wao tu ndio walikuwa wanatusi Raila Amolo Odinga. Huyo mama mmoja mwenye analia kila mahali ati oh Raila Amolo Odinga. Bwana William Samoei Ruto umebomoa moja. Bomoa yote.
Abomo ya ole
Ruto bomoa yote.
ya Ole Sapit.
Na tujaona yaona za pet bado hujabomoa. Bomoa mpaka ole Sapit yote. Yeye alipiza William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto deal na hustler.
Aache tu yeye.
Walisema vizuri, serikali ya hustler, serikali ya mama mboga, serikali mwenye ako chini. Wewe mwenye uko chini yako anachukua, anapenya wako nayo.
Watoto wengi waende shuleni, sio kupeleka kwa wazazi wao, ni gharama iko juu. Utapeleka mtoto shule au utalipa nyumba, na mtu anakuambia anakujengea nyumba, wewe mwenyewe unapiga mdomo ati najengewa nyumba, unaishi kwa nyumba 3000. William Samoei anajenga nyumba ya 40,000. Umeshinda kulipa nyumba ya 3000. Je, utalipa 40,000? Ati tukiongea tunaona kwa Subaru. Wacha Ruto wa Kenya wanaumia. Na tunaona president wote maisha yakuwa ngumu kama serikali ya William Samoei Ruto. Bei ya uniform imeshinda bei ya school fees kwa serikali ya William Samoei Ruto. Bei ya uniform peke yake imeshinda bei ya school fees. School fees imetoka from 17,000 hadi 40,000. Na uko na mtoto mmoja. Na serikali inataka mtoto asome. Mimi nimesema na bado nitarudia. Watoto wengi bado hawajaenda shuleni. Naona chief wanatembea kila mahali wakisema oh, watoto waende shuleni. Kama ni free, chief akuje kwa mlango wetu atuambie mtoto wetu aende shuleni. Na mimi sasa nikisikia njaa, Raila Amolo Odinga alituambia akiwa president kila mtu 6,000. Na tukasema basi tungoje tusioe kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tutaoa kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Ruto akatoa 6,000 analeta 500, which means ametuibia
5,000 ameiba.
5,500, which means William Samoei hakuna deni yetu. Akaleta Hustler, na tulisema hasa tutachukua na tutalipa, na tulipi, hatulipi, na hata utuongeze hatutalipa bado. Juu Raila alisema ni 6,000, ukasema ni uka.
Peleka Ibara baba kwa podium.
So Mr. Speaker, nikimalizia, Honorable Raila Amolo Odinga, baba,
Kiringinyi.
hii Kenya bila Raila Amolo Odinga, bila Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba, hata kama unaenda baba, hatujakataa, tuna support uende. Kama mahali uko peke yako, piga hesabu atikoro president ni William Samoei Ruto, deputy president Rigathi Gachagua, Raila yuko, tutaumia bado.
Baba wewe enda ndio tujue wanaume na
Mimi najua Raila Amolo Odinga akienda, unga utafika 600,
aje aende. Aje hata ifike 700.
school fees itafika 80,000 serikali ya Ruto,
Hasara kwa Waluhya wale wa Bungoma.
vitu hata.